Kamili. Tunaanzia Kiambu ambapo ujenzi wa barabara ya Gitaru unaoendelea ili kuunganisha barabara kuu ya Nairobi Nakuru na barabara zingine umewaacha wakazi wa kijiji cha Mutego, wadi ya Gitaru Kabete bila njia ya kuingia au kutoka. Wamekerwa na hali hiyo na wanataka KENHA kuwajibika. Abraham Gadesha anatufungulia NTV Mashinani Alhamisi ya leo.
Ujenzi wa barabara hii eneo la Gitaru umewaacha wanakijiji hawa bila njia ya kuingia ama kutoka kwao.
Tukaenda kwa Safia na tukapimiwa hapa, kaja tukapimiwa na ripoti tunayo hapa, baada ya kuwa na mikutano miwili bila kuelewana na wao, na wakatuambia tuende tulete safia wetu atupimie, tuje tulinganishe na ile yao walipimia sisi, na tunayo hapa, na ndio tunawangojea kwa hii mkutano waje tuoneshe yetu, ana tuelewane, tusielewane, tuendelee. Tusipokuwa na hiyo njia ya kuingia na kutoka, hata hii manyumba yetu ya kukodisha, na hiyo ndio tunakula sisi, tumekuwa maskini wa mwisho.
Hata saa zingine tunajishikilia vikingi za stima ndio tuweze kuaccess mahali kidogo imebaki, ndio tuweze kwenda kwa barabara. Otherwise beacon zetu ndio barabara imefikishwa na contractor. Kwa hivyo hatuna njia yoyote.
For today, we still have a meeting with the Kenya for them to give us the way forward, of which we don't know now what is their position regarding that. Definitely, that will be our last resolution to go to court and stop this construction until our road, service road is provided.
Tulikuwa tunasikia tu kwa radio kuna interchange itajengwa hapa Gitaru, lakini hakuna mtu alikuwa na habari ya kujua ati itapita kwake au itapita pande gani. Lakini interchange ilitangazwa hata miaka 3 iliyopita. Kwanza pale iko juu sana, kwa maana hata pale kwa ile kikingi ya stima, hata mtu akiwa fresh bila kugoka kitu, bila kukunywa kanywaji, anaweza anguka hata kama ni wakati huu wa mchana. Wewe fikiria na wale watu wanapitaka hapo usiku, si watoto wako tuwaokota hapo kama wameanguka. Wakati wanashidilia hii barabara, nikiwa kwa table room, kikombe ukiwekelea kwa meza inaanguka peke yake. Kwa maana.
Matumaini ya wakazi hawa ni kuwa tetezi zao zitasikizwa na kutekelezwa. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.
Asante sana.